Haya msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu. Tunazidi kusonga mbele kwenye hii simulizi nzuri kabisa. Na tulipoishia bwana, tuliona ya kwamba Suma kashafukuzwa kazi. Kwa hiyo kipi ambacho kitaendelea kwa Rabia na kipi ambacho kitaendelea kwenye hii ndoa? Tayari wana mwaka mmoja sasa. Langu jina Lucas Lumbasi. Basi baada ya Suma kuniambia nimefukuzwa kazi, nikasema kwa nini mume wangu? Yaani umefanya nini yani mpaka umefukuzwa kazi kipenzi changu? Akaniambia ni chuki za limo tu mke wangu, hakuna kingine. Msikilizaji, niliumia sana, nikamwonea huruma sana, maana yeye ndo anayesaidia sana familia yao kwa kutumia kazi ambayo alikuwa anafanya. Na kazi yenyewe ndio hiyo imeota mbawa. Basi nikamkumbatia mume wangu, nikamwambia pole mume wangu, mambo yatakaa sawa tu, kuwa na amani kabisa. Akaniambia sina kazi mke wangu, na nina akiba ndogo sana, tutaendeshaje maisha yetu mke wangu? Niliwaza sana nikasema, Mungu atasimama na sisi tu mume wangu. Naomba uwe sawa na tupambane kwa pamoja. Basi akanikumbatia mume wangu, akaniambia asante kwa kunitia moyo mke wangu, nakupenda. Nikasema mimi pia nakupenda zaidi dia. Basi tukapumzika. Asubuhi mume wangu akaniambia naenda kuzunguka zunguka nione cha kufanya mke wangu. Nikasema sawa mume wangu. Kweli akatoka akarudi jioni kabisa. Akanambia mambo bado mke wangu, sijapata cha kufanya. Nikasema pambana na wala usichoke, utapata tu. Akasema sawa. Basi kakata wiki mbili mume wangu hakupata kazi, na tukamaliza akiba yote ambayo tulikuwa nayo. Akanambia mke wangu akiba imeisha na mimi sijapata kazi, tunafanyaje? Akasema mume wangu tuuze tu TV, pesa itakayopatikana wewe tafuta hata kijiwe hapo Vikindu tu, uuze hata machungwa, na mimi nitakuwa napika hata sambusa hapo nje. Mume wangu akafoka akaniambia, wewe sitaki ufanye biashara yote bwana, utapata mwanaume huko. Nikasema Suma, hebu weka wivu basi pembeni, tusaidiane katika hiki kipindi kigumu cha maisha tulichonacho. Au mabwana mimi nawakubaliaje na wakati nina ndoa? Au unaona mimi sijielewi? Hebu acha mambo yako ya mawivu bwana. Akaniambia nimesema sitaki ufanye chochote. Mimi ndo mwanaume na ndo nitapambana na maisha. Wewe tulia ndani. Mimi si ndo mmeo ama? Nikasema ndio. Akasema basi ndo nimeamua hivyo. Au unataka tubishane? Nikasema hapana, nisamee mimi mume wangu. Akasema poa, ila naomba wewe muelewa. Basi alivyoongea mimi nikabaki kimya tu. Kweli tukauza TV, akapata kimsingi pale, akawa anauza machungwa. Ila ndo hivyo, biashara ngumu kweli kweli. Siku nzima anauza 3000. Maisha yakazidi kuwa magumu. Kikweli maisha yalitubana sana. Ikafikia stage tuliuza vitu vyote vya ndani. I say, nakwambia. Tulibaki na godoro tu na mabegi ya nguo. Na kila biashara anaojaribu mume wangu inakataa. Tulikuwa tuna maisha magumu mno, muda mwingine tunakunywa uji tu tunalala. Ila sikuwahi mdharau mume wangu hata siku na moja. Na kila siku nilikuwa namtia moyo kuwa mambo yatakaa sawa na atarudi kama mwanzo. Basi ikafikia stage chumba cha umeme kilitushinda, ikabidi tutafute chumba cha giza. Na hapo tulibakiwa na godoro tu. Sio siri, nilikonda sana na uzuri wote uliisha. Nikawa napaka mafuta ya mgando tu. Hiyo pesa kununua lotion nzuri naipata wapi ndugu yangu? Kuda na deke. Maisha yalitupiga. Muda wote mume wangu ana hasira mno. Si unajua tena mtu ukiwa huna pesa Ni hasira, hasira, hasira. Na mimi nilikuwa namuelewa ni hasira za kukosa pesa na maisha kuonekana magumu. Basi bwana, nikawa tu mimi najishusha kwake nini na kumbembeleza tu na maisha yanasonga mbele. Siku hiyo mume wangu kaenda katika vikazi vyake vya kawaida vya kujishikiza tu ili apata 2000. Simu yangu ikaita kucheki hivi, ni dada ndo anapiga. Nikasema huyu leo kapotea ama? Ila nikapokea. Akasema halo, vipi wewe? Nikasema poa dada, shikamoo. Kanambia marahaba. Haya, nipo Vikindu hapa, nielekeze nije hapo ulipo kwako. Msikilizaji, niliona aibu, maana kwa hali ambayo ninao sasa hivi na dada akifika hapa atanichimba sana. Atanichimba mkwara kwa kuona kwamba ni kama nimefulia. Atanikashifu. Ila nikamuelekeza vizuri tu. Basi dada akaja na boda mpaka kwangu nilipopanga.
Hiyo nyumba yenyewe ambayo nimepanga ni ilikuwa ni mbovu mno, yani muda wote tu inaweza ikaanguka. Ila sasa hatukuwa na jinsi, sababu maisha yenyewe yameshatukamata kwa namna yake. So nikamkaribisha dada yangu mpaka ndani, tena kwa furaha zote, maana tuna kama mwaka naye hivi hatukuwa tunaongea vizuri. Basi bwana akapangalia. Alipangalia sana, kisha akanyali. Akasema, kwa hiyo mimi nikae wapi sasa? Eh? Basi nikamtandikia mkeka, nikampikia chai, kisha nikaenda kumnunulia mandazi, maana mume wangu aliniachia shilingi 1000 tu. Basi dada akala huku analalamika kuwa mandazi magumu. Mimi nibaki kimya tu. Kisha akaniambia, kwa hiyo haya ndio maisha uliokuwa unalilia, sio? Haya leo kiko wapi? Ona ulivyopululuka, yani kama yani hukaida. Hata ndugu zako wakilwa wanapendeza, hawapo kama wewe. Eh? Na uzuri wote umepotea. Na tako limekimbia. Haya kiko wapi? Huyo Suma alikuwa anakuona mzuri tu. Hakujua kuwa mwanamke anataka huduma ili apendeze. Haya mbona jamani? Yaani hata nyumba ya umeme tu mnashindwa kulipa. Mnakaa katika mjumba mbovu na muda wote nawaangukia hii. Hata nyumba ya Mama Asha mbaya, ila hii imezidi. Nikasema, dada, si unajua mume wangu amefukuzwa kazi, ndio maana maisha yamekuwa magumu. Na mimi naamini hiki ni kipindi kifupi tu na cha mpito, na kitapita tu dada. Akanambia, wewe mwache ujinga, huyu atakuzeesha, fanya uje kazini tupige kazi, na mimi nitakulipa shilingi 8,000 kwa siku. Atakuua njaa huyu mbwa wa shauri zako. Mwanaume hata kitanda hana. Huyu mwanaume au fala? Kwa hiyo wewe yani umempendea ule ushededede wake tu ama? Basi dada alinichamba sana kiukweli, sana mno. Baada ya kunichamba nini, mimi nilibaki kimya tu. Baada ya kuridhika akaaga na kuondoka. Niliumia sana, ila sasa nikajipa moyo kwamba atafanyaje, ataisha tu. Maana mimi ndo naelewa, na mwanaume wangu tumetoka wapi nafahamu, na wala si wengine. Basi usiku mume wangu akarudi akiwa amechoka mno. Nimuonea huruma sana. Nikamtengea maji pale, akaenda kuoga. Sasa nilivyotoka akanambia, mke wangu, leo nimechoka sana. Yaani nimefyatua matofali 100 ndo nimepata 5,000. Alivyosema hivyo nimuonea huruma sana mume wangu. Nikaandaa ugali chap chap pale, maana irudi na dagaa, tukala huku sasa tunapiga story wenyewe. Kama tuna pesa vile, ila ndo upendo tu. Na niridhika, yani kwa ufupi niridhika naye yani. Mimi nampenda sana. Nikiwa na yeye tu inatosha, wala sio mengine. Kwa hiyo kuwa naye tu mie ndo furaha yangu. Tulivyomaliza kula nikaambia mpenzi, leo dada kaja. Akanambia, nataka nini dada yako? Akasema ameniambia rudi tu kazini na kila siku atanilipa shilingi 8,000 itatusaidia. Nilivyosema hivyo mume wangu akaniambia, wewe ole wako uniambie tena hizo habari zako za kipumbavu. Nitakuwasha hapa makofi sasa hivi. Nikasema sasa mbona unakuwa na mahasira ya kijinga? Sasa mimi sasa hutaki nifanye chochote jamani, wewe ndani tu kama pambio jamani. Wewe ni maisha yetu yalivyo magumu. Hebu acha mimi nikafanye kazi bwana. Wewe ni shilingi 8,000 itatusogeza jamani. Akaniambia, wewe unataka dada yako akutafutie wanaume, si ndio Rabia? Nikabaki kimya tu. Akaniambia, wewe hakuna kwenda kokote. Na sitaki kusikia tena hizi habari. Na hata kama angesema na kulipa laki, ila ni siji 600,000 kwa siku, sitaki kusikia hizo habari. Nitapambana na hiki hiki kidogo kitatusaidia. Sasa kwa hasira nikasema hakitoshi sasa. Hicho kidogo unachokileta hapa hakitoshi kabisa. Huoni mimi nilivyochakaa? Mimi ni mwanamke nahitaji matunzo, nahitaji kupendeza. Suma alibaki anashangaa tu. Na mimi nikasema ya kwamba ni Suma unanifubaza sana. Ni kiukweli msielewe yani. Niliongea hivyo. Na mimi kwa nimeshakuwa na hasira kabisa yani. Kwa nini ananizuia mimi nisifanye kazi? Na anaona kabisa maisha yetu ni magumu. Sasa nikaona mume wangu chozi linamdondoka kwa sababu ya yale maneno makali niliyomwambia. Akanyanyuka akavaa t-shirt akaondoka. Hakuongea chochote. Just imagine, hivi umenielewa nilichozungumza? Nimwambia nahitaji matunzo. Haoni jinsi nilivyochakaa, nahitaji kupendeza. Suma ananifubaza. Kwa hiyo hakuongea chochote. Akavaa t-shirt akaondoka.
Ndio nikagundua nimeombea mume wangu maneno mabaya. Mbona wakati ana pesa alikuwa ananipa tu kila kitu ninachotaka. Nikaanza kumtafuta kwenye simu, nikampigia akawa hapokei. Nikamtumia SMS za kumuomba msamaha mume wangu hakunijibu hata. Nikabaki ndani tu, nikajilaumu sana kwa kumjibu vibaya mume wangu. Basi akarudi usiku sana, akanigongea, nikaenda kumfungulia, akaingia ndani, akapanda kwenye godoro akalala. Hakutaka mazungumzo na mimi kabisa kwa hiyo siku. Asubuhi tulivyoamka, nikapiga magoti mbele ya mume wangu na nikamuomba msamaha mume wangu sana tu, kwa sababu niliyatambua makosa yangu. Akaniambia nimekusamehe, ila hii hali hata mimi sipendi mke wangu. Nadhani mimi sitaki wewe upendeze ama ule unachotaka. Elewa mambo ni magumu tu, na uniombee dua nitapata tu. Na sitaki kusikia mambo mengine ya wewe usije kufanya kazi. Nikasema sawa mume wangu, nitazidi kuombea na hutasikia tena hizo habari za mimi kwenda kufanya kazi, nitabaki tu nyumbani. Akaniambia sawa. Basi akanikumbatia kuashiria kesi imeisha. Basi rafiki yake Mwarami alimfuata bwana, wakaondoka wote. Nikajua ni issue za kazi tu, maana anamchukuaga rafiki yake wakapate hicho hicho kidogo agawane. Mchana dada akanipigia simu, nikapokea. Akasema wewe vipi, mbona hujaja leo? Nikamwambia dada, nimepata kazi nyingine huko kiwandani maeneo karibu na kwangu, kwa hiyo nimeona ngoja nifanye tu huku, maana nimeona nitakuwa karibu na nyumbani. Dada akaniambia sawa, kazi njema. Akakata simu. Mimi sikutaka kumwambia kuwa mume wangu kanikataza, nilijua tu atamtukana tu. Alafu kwanza mimi naelewa kwamba ni dada hampendi sana Suma, na mimi sipendi kuja kusikia anazungumza maneno mabaya kuhusu nani? Kuhusu Suma. Basi ikapita miezi mitatu. Maisha ndio hayo hayo ya kubangaiza mno. Tukauza na godoro, tukawa tunalala kwenye mkeka. Maisha yalitukaba mno, yani zaidi ya sana. Mume wangu alitafuta kazi mno, alihangaika sana usiku na mchana na hakuchagua kazi. Yani alikuwa ni kazi yoyote anafanya, hata kurudi na buku nyumbani sawa. Na alikuwa ananiambia nimvumilie, tutapata tu, mambo yatakaa sawa. Na mimi sikuchoka. Sikuchoka kabisa kumvumilia mume wangu na kumwambia kwamba ninampenda sana. Basi bwana, hali ikazidi kuwa ngumu. Yaani aliuza simu yake na akauza na ya kwangu. Yaani tukawa hata simu za mkononi hatuna. Ila wapi jamani, maisha ndo yalizidi kuwa magumu na kwa upande wetu. Niliisha, yani nilikuwa kama fimbo. Nyashi yangu yote niliyokuwa naringia ilipotea. Na bado kodi ikawa ni changamoto. Ilifikia hatua nikamwambia Suma kama vipi mimi niende kwa dada kwanza na yeye aende kwa Mwarami, maana rafiki yake hakuoa, ili tupumzike kwanza, alafu mambo yakiwa vizuri tuje kuishi wote. Ila mume wangu akaniambia hapana, tupambane. Basi nikubali, maana nampenda na kumuonea huruma sana Suma. Kuna siku tunalala njaa kabisa, mambo magumu, mpaka anakuja Shem Mwarami ndo anatuletea hata 2000 tupate dagaa na ugali nini. Ila sikuchoka na nikawa nampa moyo sana mume wangu kuwa tutapata tu. Basi siku hiyo mambo yalikuwa ni magumu sana. Hapo sikula toka jana na mume wangu kaondoka hajaniachia hata shilingi 100. Niliazima simu nikampigia dada, nikasema halo dada Mira Bia. Akasema wewe mbona upatikani? Nikasema dada simu imeharibika. Akasema imeharibika au mmeo kauza? Na endelea tu kumng'ang'ania, wewe endelea kumng'ang'ania mpaka siku atakayokuuza na wewe ndio utaelewa. Basi nitulia tu. Akaniambia nana siku umepauka hatari, kuna mtu kakuona vikindo. Nikasema sio mimi dada, labda kanifananisha. Akaniambia we mtoto unataka kufia kwa Suma eh? Basi nikaanza kule, nikasema dada mambo magumu sana, sijala toka jana, naomba unisaidie pesa kidogo. Dada akaniambia lo, mtoto unajua kupenda wewe. Wewe? Haki ya nani? Wewe hujaishiwa pawa. Unavumilia yote hayo? Sijui huyo Suma kakurogea wapi ndugu yangu. Basi nikabaki kimya. Akaniambia haya mama Suma, nakutumia pesa ununue chips ule. Nikasema asante dada. Na kweli dada akanitumia 20,000 muda huo. Nikamtumia SMS nikasema asante dada. Basi nikamwambia pia na kwa sasa ukitaka unipigie, wewe nipigie tu katika hii simu ni ya jirani yangu atanistua. Basi akaniambia usijali nimekuelewa. Basi baada ya kuniambia vile akaniambia pia kale kwanza usije ukafa kwa njaa, hatutaki msiba sisi. Jamani dada anakashfa nyie, ni vile tu njaa ilinizidia. Basi nikaenda kutoa ile pesa na nikamrudishia mwenye simu yake, kisha nikaenda sokoni.
Nikanunua mchele pale na nyama siku hiyo, nikapika wali nini, maana nilikuwa na siku nyingi sijala wali. Nikaunga na mboga yangu vizuri, kisha nikajipakulia nikala kwa amani zote. Nilivyoshiba nikapata na usingizi mie. Jioni mume wangu akarudi, tukasalimiana nini. Akaniambia umepika wali ama? Nikasema ndio. Akaniambia umepata wapi pesa? Akasema akanitumia dada leo. Suma akasema ni mlianzaje mpaka kutumia pesa? Akabaki kimya tu. Akaniambia Rabia, unatangaza dhiki zetu eh? Sio? Nikabaki kimya tu. Akaniambia kuanzia leo mwanzo na mwisho kumpigia dada yako kumuomba pesa. Sitaki kusikia kabisa, unaelewa? Akasema ndio mume wangu, nisamehe sitarudia tena. Basi Suma akasusa kukila mpaka kile chakula. Akatoa pesa yake eti nikanunue unga wake nimsongee ugali, hataki kula pesa ya dada. Mimi nikafanya hivyo, nikampikia ugali, akala tukalala. Hapo tukalala chini kwenye mkeka. Yaani ukiamka mgongo unauma. Yaani ndani kwetu tulikuwa tuna mkeka tunaolalia na mito nini. Maisha haya basi tu. Nilimvumilia sana Suma jamani. Na kila leo maisha yalizidi kuwa magumu mno. Ila mimi sikuchoka hata siku na moja. Na nishazoea tu kuwa maisha yetu ni magumu, ila ipo siku mume wangu atafanyaje? Atapata na mambo atakaa sawa tu. Yaani nilikonda mpaka nikakonda tena kudadadeki. Hata Suma mwenyewe aliisha uhandsome wote, yani ulimuisha. Na alivyo mwembamba, akazidi kunyooka. Unafanya masiara na maisha. Siku hiyo bwana karudi bwana, akaniambia mke wangu usichoke. Usichoke kunivumilia. Wewe nivumilie tu mke wangu, tutapata. Nikasema ndio, naelewa tutapata mpenzi, na mimi nitakuvumilia kila itwapo leo, kuwa na amani kabisa. Akaniambia mke wangu, mimi nimebahatika sana kukupata wewe. Yaani unanivumilia sana mpenzi wangu. Angekuwa mwingine hapa, angekuwa ameshaniacha saizi. Lakini wewe kila siku upo nyuma yangu. Nikasema mimi nawezaje kupumua bila Suma? Basi Suma akacheka mwenyewe, akanikumbatia, akaniambia nakupenda mke wangu. Alisema hivyo huku analia sasa. Nikamkumbatia, nikambembeleza, nikamwambia nakupenda, tulia tu mume wangu. Basi akanyamaza. Akaniambia nimepata kazi ya kubeba mizigo sokoni Kisutu, nataka nikajaribu. Nikamwambia nenda mume wangu, hata tukipata 2000 ya kula na tukapata ya kodi tu inatosha mpenzi. Akaniambia asante mpenzi. Basi nikamkumbatia pale, akaniambia nimekumisi mke wangu. Nikamkumbatia pale, nikampa na haki yake. Licha maisha yetu magumu, ila nampenda sana na yeye ananipenda sana, yani tunapendana mno. Asubuhi yake akaenda kuanza hiyo kazi yake sasa huko sokoni Kisutu. Nikafanya usafi ndani, nikamfulia mume wangu mwenyewe. Nilipomaliza kazi zangu nikajipumzikia zangu tu, na njaa hapo sasa nilishazoea tena. Yaani tumbo lilishazoea kula ni mara moja tu, yani usiku. Mume wangu akirudi na kama akiwa akapata chochote ndo tunapika, na akikosa tunalala, maisha yanaendelea. Basi mida ya saa 2 usiku ndo mume wangu akarudi, nikamkaribisha pale, alikuwa amebeba mfuko unanukia mno. Nikasema mbona mfuko unanukia hivi? Akaniambia leo nimekuletea chips kuku mke wangu. Leo msikilizaji, sikuwa nimekula chips kuku muda mrefu sana, sio siri, ni fry mno. Nikatoa nikala kwa raha zote. Nikamuuliza wewe ushakula mpenzi? Akaniambia mimi nimekula hapo Vikindu mke wangu. Kwa hiyo sikutaka nikuchoshe leo na kupika. Wewe kula tu na uenjoy. Basi nikala nikashiba, ndo nikaanza kumuuliza za huko. Akaniambia mke wangu huko bwana kunaeleweka. Leo tu nimepata shilingi 35,000. Basi alivyosema hivyo ni furahi mno. Nikasema jamani. Akaniambia ndio hivyo mke wangu, na kazi sio ngumu sana. Nikasema jamani, basi naomba iwe hivyo hivyo. Basi kweli mume wangu akawa anapata pata pesa nini? Maana akienda huko akirudi ana 30,000, mara akirudi ana 40,000, siku nyingine mpaka laki. Akikosa sana atarudi na shilingi 20,000. Ikapita mwezi akanunua godoro kwanza, nikawa sasa afadhali sasa na hata uhakika wa kulala upo, sio kama mwanzo. Akapambana sana mume wangu, akanunua kitanda na tukarudi tena kupanga chumba cha umeme, ila sio pale kwa mwanzo, sehemu nyingine kabisa, ila ni kule kule Vikindu. Basi bwana, maisha yakaanza kuwa mazuri. Akaanza kununua vitu vya ndani ambavyo mwanzo tuliuza, na akawa ananunulia nguo, maana kipindi kile kuna baadhi ya nguo zangu niliuza kutokana na maisha kufanyaje kuwa magumu. Basi na kimwili kikaanza kuja kuja sasa. Basi mume wangu pale alinunua vitu vyote vya ndani, tukawa ni full mziki, yani kama mwanzo. Na nikarudi kama mwanzo. Niliona mume wangu ana amani sana, na hata yale mahasira yake yaliisha kabisa. Sio siri, huba likarudi mno. Mume wangu alinizidishia mapenzi sana. Akanunulia na simu, tena alinunulia smartphone, simu kubwa bwana. Basi Akaniambia mke wangu nataka tupange chumba na sebule. Nikakubali maana pesa alikuwa anapata pata sana. Tukahama tena pale, tukahamia sehemu nyingine na tukachukua chumba na sebule. Na mume wangu alinunua vitu yani full one, tena vya maana. Kulikuwa kuna nani yani TV inchi 65 tena Hisense. Na ni kwangu kulikuwa na sofa za maana yani mpaka wapangaji wenzangu wakawa wananionea wivu. Eti mtoto mdogo na miliki mwanaume mwenye pesa. Wangejua kazi anayofanya hapo ya kubeba mizigo wala seta singeongeza. Na nilipendeza mno yani sana tu. Mnyashi nao ukarudi bwana. Hakuna nguo ambayo ilikuwa inanikataa. Mume wangu alinunulia sana nguo mpaka kabati la milango mitatu likalifungi. Basi Suma sasa akaacha kubeba mizigo na akawa anakaa genge kake huko huko Kisutu, anauza matikiti nini. Alikuwa anauza jamani. Alikuwa ni anauza. Ananiambia huko biashara ipo mno maana hawauzi moja moja, wanauza kwa kilo. Na wateja wao ni Wahindi na Wazungu nini wa China, yani sio Wabongo. Kwa hiyo biashara ipo sana. Nikasema sawa. Na biashara ikamkubali. Tukanunua kiwanja kikubwa maeneo ya Kisemvule pale, tukaanza kujenga sasa. Mangu aliniambia hana haraka, yani hana haraka ya kuhamia, ila anataka kujenga nyumba kubwa na nzuri. Jamani nilinenepa. Pesa mume wangu anazo mno, sina shida ndogo ndogo kabisa mie. Na mume wangu ananipenda mno. Utaniambia nini? Hapo tulikuwa na miaka kama mitatu hivi. Yes, tulikuwa tuna miaka mitatu bwana. Basi bwana, Suma akajenga mjengo wa maana Kisemvule. Yaani ilikuwa ni shida, nyumba kali kweli kweli. Na ikaisha, ila mume wangu akaniambia hatuhamii mpaka anunue furnitures full. Nikasema sawa. Hapo mume wangu sasa tayari ana biashara nyingi nyingi tu. Alikuwa ni wakala mkubwa tu. Na alikuwa na ofisi mbili. Moja ilikuwa Mbagala rangi tatu, nyingine ilikuwa ni pale pale Vikindu Center. Kwa hiyo alitanua sana biashara yake. Kwa hiyo ikakata kama miezi 6 hivi mume wangu alikuwa tayari kashanunua kila kitu ndani katika ile nyumba yetu mpya. Na vile vitu vidogo vidogo ambavyo tulikuwa navyo alimpatia mshikaji wake Mwarami. Na vingine akauza tu. Na nikahamia kwangu sasa Kisemvule. Ni kama mama mjengo na mimi. Na nilikuwa mama mjengo kweli, maana tulijenga nyumba nzuri kweli kweli. Hiyo siku ambayo tulihamia nyumbani kwetu, mume wangu aliniambia wewe ndio umesababisha mafanikio mke wangu. Sababu wewe ni mwanamke mwelewa na ni msikivu sana kwangu. Najivunia sana wewe. Sababu umenivumilia kwa kipindi chote ambacho mimi sikuwa nacho mpaka nimepata mke wangu. Nakupenda sana mke wangu na nitakupenda daima. Basi nilimkumbatia mume wangu kwa raha zote. Tukaanza kuishi Kisemvule mimi na mume wangu. Basi Suma aliniongezea upendo jamani. Nilikuwa napendwa mno. Mume wangu akanunua gari za kubebea mizigo nini, yani zile kenta zile kwa ajili ya biashara. Alinunua moja tu, ila kiukweli iliongeza nyingine. Yani baada ya miaka miwili hiyo gari iliongezea gari zingine zikawa kenta kama 3 hivi. Yani nilikuwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maisha yalitukubali sana baada ya msoto wote ule. Kwa hiyo hatukuwa na shida kabisa jamani. Yalinyoka mno. Alikuwa na vyanzo vingi vya kupata pesa, kanunua na gari la kutembelea aina ya Harrier nyeusi ili asipate shida. Maisha ndo akabadilika hivyo, ila sikuwahi mwambia dada hata siku na moja kuhusu maisha yangu kabisa. Ila alikuwa ananipigia tu, ananisalimia na mimi namsalimia. Ila ndo hivyo kama kawaida yake, yani akipiga atamchamba sana Suma. Ila mimi nishamzoea, hakuwa ananipa shida. Alafu nilikuwa nacheka tu maana hamjui Suma wa sasa hivi. Hapo ndoa yangu ishatimiza miaka 5. Nipo na nani? Na bwana Suma. Ila sasa sikuwahi shika mimba. Msikilizaji, ama ulikuwa unanisikiliza tu wewe una enjoy tu. 5 years. Eh? Na ukifanya approximation kwa siku 30 unakuta hata minyanduano hata siku 15. Yaani mmenyanduana mara 15 kwa mwezi mmoja. Eh? Ama mmepungua pungua sana siku 14 ama siku 10. Maana mtu anaamka nayo asubuhi analala nayo nini? Kwa hiyo miaka 5 ndoa hamna. Sikuwahi kushika mimba hata kwa bahati mbaya. Na Suma wala hakuwa na shida. Aliniambia kuwa na amani kabisa kipenzi. Kila kitu kinataka subira. Muda sasa ukifika basi utazaa kipenzi changu. Nikasema sawa mume wangu. Siku moja ilikuwa ni usiku sana. Nikiwa nimelala na mume wangu, simu yangu iliita. Nilistuka maana huo muda ilikuwa ni kama saa 8 hivi. Nilipoangalia anayepiga ule usiku ndio nistuka zaidi maana alikuwa ni dada Hadija. Niliogopa sana maana usiku kama ule anapiga simu.
Niliwaza atakuwa na shida gani dada yangu? Kikweli licha mambo yote alionifanyia dada na mdomo wake wa kunichamba kila siku, ila mimi nampenda sana dadangu. Yaani sana tu. Nikiwa natafakari ile simu, mume wangu naye aliamka akaniuliza nani huyo anapiga sasa hivi? Nikasema ni dada. Akaniambia pokea sasa, mbona unaiangalia tu au unataka ikate? Basi nikapokea ile simu. Nikasikia sauti ya mama mwenye nyumba wa dada ambaye ni mamake nani? Mamake Asha. Akaniambia wewe Rabia, dada yako anaumwa sana, kazidiwa, tumemleta hapa Zakemu hospitali hapa. Nikasema shida nini? Maana msikilizaji, mimi dada hajawahi hata kuniambia kama anaumwa. Basi mama Asha akaniambia kwamba sijui, alikuwa anaumwa tu kawaida kama mwezi sasa. Hata ni kwenye biashara zake alikuwa haendi, ila leo kazidiwa mno ndo tunamleta hapa. Nichanganyikiwa, nikasema okay, nakuja sasa hivi. Basi Suma akaniuliza kuna shida gani mama? Nikamuelezea pale huko nalia kuwa dada anaumwa sana na kapelekwa Zakemu hospitali muda huu. Basi Suma akainuka akaniambia jiandae nikupeleke. Basi nikavaa pale chap chap na mume wangu naye akavaa, tukatoka sasa huo huo usiku. Nikaingia kwenye gari ya mume wangu, safari ikaanza. Mimi sikuwa sawa kabisa. Niliwaza mengi, mimi nimebaki na dada Hadija tu. Japo ananitukana na kunichamba sana, ila ni dada yangu. Na hata kama ananikashifu ila ni sawa tu, sababu yeah, anyway. Sasa je, ikitokea yani nitabaki na nani akitokea kutokea? Basi mpaka nikawa nalia. Suma akaniambia Rabia, acha uchulo basi. Kwani umeambiwa amekufa? Suma umeambiwa tu anaumwa, hebu acha basi kulia. Nikasema sawa. Nikaacha kulia na nikajikaza. Tukafika mpaka hospitali, nikakutana yule mama ambako amenipigia simu akanielezea hali ilivyo mpaka kuzidiwa kwake. Nilichanganyikiwa sana. Nikaenda kumuona dada yangu maana niruhusiwa. Hapo sana mume wangu naye alikuwa ananifuata nyuma nyuma tu na ananitia sana moyo. Nilivyomuona dada yangu niliumia sana jamani. Alikuwa kaisha, yani nikakonda mno. Alafu na vidonda mwili mzima. Yani dada hakuwa sawa hata kidogo. Nilishangaa sana yeye kwa hivi. Na huwa tunaongea sana. Akipiga yani yeye ni kumchamba Suma tu. Kumbe anaumwa hata kusema hasemi. Nilichoka sana mimi. Nilia sana nilivyoona dada na hali ile. Alafu na mimi nipo da hii, ila sijui hata dada yangu kama ana hali ile. Msikilizaji, ubaya wa Dar es Salaam, mtu anaweza akawa yani wote ndugu mko Dar es Salaam, lakini kuonana hey, inaweza kana kipengele, lakini wote mko Dar. Inaweza kapita hata miaka 3 hamjaonana, ila ni ndugu. Kwa hiyo mimi niliumia sana, sio siri. Na nikajiona ni kama vile ni sio ndugu mzuri kwa dada. Nikaona nijisahau sana juu ya dada yangu. Ila mume wangu alinibembeleza sana na kuniweka sawa mpaka nikanyamaza. Basi dokta akaja akaniambia, nyie ndio ndugu wa Hadija? Mume wangu akasema yes, ndio sisi. Dokta akasema nifuateni sasa. Kweli tukamfuata mpaka ofisini kwake. Akasema poleni sana kwa kuguza. Mume wangu akasema asante dokta. Dokta akasema nyie ndio yani mna undugu na Hamida ni kivipi yani? Suma akasema mimi ni kaka yake na huyu ni mdogo wake. Naona alisema vile hakutaka kuleta ukakasi kwa dokta. Basi dokta akasema ndugu yenu ni mwathirika wa ukimwi. Nilistuka sana. Akasema yes, ana mwaka sasa tangu ajigundue yeye ni mwathirika wa ukimwi, ila naona ameacha kunywa dawa na kupelekea CD4 zake kushuka sana. Na yupo katika stage mbaya, kwa hiyo nahisi aliacha kutumia dawa zake muda sana na ndio maana yupo vile. Nilia sana jamani. Basi mume wangu akapata kibarua cha kunibembeleza na dokta akaanza kunipa elimu kuhusu ukimwi kuwa dada hatakufa ila anatakiwa kufuata masharti na anywe dawa zake kwa wakati ili awe na afya njema. Basi nilimuuguza dada pale hospitali wiki nzima. Hata nyumbani sikurudi. Nguo za kubadili aliniletea mume wangu. Dada alikuwa anapatiwa huduma nzuri sana, yote sababu Suma alikuwa anatoa pesa kwa dokta wamwangalie vizuri dada. Nilipambana sana sana mpaka akawa anaendelea vizuri kabisa. Niliongea sana na dada yangu kuwa ukimwi sio mwisho wa maisha yake, na nilimshauri asiache dawa hata kidogo. Ni lazima anywe dawa na kwa wakati sahihi ili aishi. Dada alikuwa analia sana. Nadhani alishindwa kukubali hali yake, ila nilimbembeleza sana na nikamtia moyo. Japo hata mimi nilikuwa naumia sana, ila sasa sikuwa na jinsi. Alipokaa sawa na kuacha kulia, akaniambia mdogo wangu umependeza sana, umekuwa mzuri mno.
Basi nikacheka tu nikasema shemeji yako tu ndo sasa hivi kapata kazi. Akasema haya bwana. Basi nikaa naye nikaa namhudumia hudumia nini mpaka akapata nafuu akaruhusiwa kutoka hospitali. Sasa Suma akaniambia nakuja kuwafuata, usimrudishe kule kwake, nataka tukae naye mwezi kwanza nyumbani ili akae sawa kwanza ndo atarudi kwake. Nilipomwambia dada hilo swala aligoma kabisa. Naona alikuwa anahisi aibu kwa mambo ambayo alikuwa anafanyaje amemfanyia Suma siku za nyuma. Basi nikambembeleza sana na kumtoa hofu na nikamwambia Suma wala hana hata shida na wewe, kuwa na amani kabisa. Basi ndo akakubali. Basi bwana kweli Suma akaja kutufuata na gari yake, nikapanda na dada pale, nikaona dada anashangaa ila akashindwa uliza. Na Suma alimsalimia dada vizuri tu, hakuwa na shida kabisa. Tukaenda naye mpaka kwetu. Sasa huko ndo alishangaa sana kuona maisha yetu yamechange, mpaka niuliza, mdogo wangu sasa hivi ndo mnaishi hivi? Nikasema ndio dada, kwa sasa mume wangu yupo vizuri kidogo, nashukuru Mungu. Dada akaniambia, du, aisee una pepo yako uvumilivu Rabia. Wewe ni binti mzuri, yani haupo kama mimi dada yako. Leo unahangaika na dunia tu. Basi akaanza kulia pale, nikambembeza sana na kuongea naye mengi ya kumpatia moyo. Basi dada akamuomba radhi Suma kwa yote aliyomfanyia, na Suma hakuwa na shida, alimsamehe kabisa. Akamwambia shemeji yangu kuwa na amani kabisa, usiwe na shaka, mimi sina shida na wewe kabisa. Basi amani karejea. Tukawa tunaishi na dada vizuri sana, namhudumia kwa kila kitu, maana bado hakuwa vizuri kiafya. Na alikuwa anakula kila anachokitaka, na nikawa nahakikisha anakunywa dawa kwa wakati, huku namkumbusha jinsi ya kujipenda na asiache kumeza dawa hata kidogo. Yaani hata kama ataondoka asije akaacha kumeza dawa. Basi ndo akaanza kukaa sawa sasa. Na hapo Suma akirudi watataniana sana, yani wairudia yale matani yao. Basi Suma akawa anamwambia, si unaona sasa nimemuoa mdogo wako, eh? Basi dada anacheka. Anamwambia kwamba yani wewe Makonde wewe umemroga mdogo wangu tu wala sio kingine. Basi tunacheka tu. Na swala la kumshauri sio mimi tu eti ndio nilikuwa nafanya hivyo, no, mpaka Suma alikuwa anakaa na dada anamshauri sana dada kuwa asije kuacha hata siku na moja kumeza dawa. Na haya mambo ni ya kawaida tu. Dada akasema sawa. Basi dada akawa sawa kabisa, ni ndo akaondoka kwake, na nikampatia pesa nimwambia pale ahame akapange sehemu nzuri. Nikampatia pale na msingi wa biashara, maana alisema mtaji umekata kabisa alivyokuwa anaumwa. Basi ndugu karudi kwa kasi ya 4G bwana. Dada akawa ananipigia sana na nisalimia. Siku nyingine nampigia mimi namsalimia na tukawa tunatembeleana mno. Akaanza kunisihi nitulie sasa, Suma ananipenda sana. Nye, dada. Basi tu. Lakini mimi nilikuwa namsikiliza tu, tafanyaje? Basi dada akakaa sawa kabisa. Umeona? Yaani alikaa sawa kabisa na hata sijui nisemeje, lakini alikaa sawa. Na nilikuwa nikishika simu bwana, yani nilikuwa nikishika simu ya mume wangu. Nataka labda yani nakuta labda hata dada anampiga vibomu mume wangu vya kumuomba pesa. Na Suma alikuwa anamtumia vizuri tu, eh? Ila Suma hakuwahi kuniambia kabisa hayo mambo kwamba anamtumia dada hela. Naona alikuwa anaiona ya kawaida tu, alafu walikuwa wanaelewana sana na dada Hadija. Yaani mabifu yao waliisha kabisa. Sasa mume wangu akaanza kuniambia, mke wangu, mbona baby mimba au tuna shida, eh? Maana miaka 5 imeshapita na hata sikuwahi kuona dalili ya mimba. Msikilizaji, hiyo siku mume wangu aliniambia, bwana, tunaenda hospitali, tunaenda kucheki. Huenda kati yetu kuna mtu ana shida kidogo. So lazima tushughulikie tatizo mapema. Maana mimi nataka kuwa baba. Nikasema sawa mume wangu. Kweli tulienda hospitali bwana. Kubwa tu, ipo Mwenge, siwezi kuitaja. Basi tulipima pale wote. Muda wa majibu bwana, dokta akasema mnaonekana mnapendana sana eh? Suma akasema sana, nampenda sana mke wangu kuliko chochote. Dokta akasema sawa, ila naomba majibu nitakayowapatia siwafanye mkapunguza upendo wenu. Mbona dokta anatutisha? Dokta akasema, nimekupima Suma, wewe hauna tatizo na una uwezo wa kuzalisha vizuri tu, ila tatizo lipo kwako Rabia. Moyo wangu ulifanya pa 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 pa. Nikasema mimi tena nina shida gani kwani? Basi daktari akaniambia kwamba Rabia, wewe huna uwezo wa kuzaa.
Nyie, mbona nilisimama? Nikasema mimi siwezi kuzaa kivipi yani? Akasema ndio, huwezi kuzaa, labda uombe maajabu ya Mungu tu. Sababu unazalisha mayai machache sana, tena yasio na nguvu mno. Hivi kila mwezi huo unaingia period wewe? Msikilizaji, ni kweli kuna baadhi ya miezi huwa siingii kabisa period. Nikasema sio miezi yote, kuna baadhi huwa siingii. Dokta akasema hiyo ndio sababu. Na tatizo lako halitibiki, wewe omba tu neema ya Mungu. Sio siri msikilizaji, nilichanganyikiwa. Nikaanza kuhisi joto kweli kweli. Asa mume wangu akanishika mkono akaniambia usipaniki, naomba utulie. Nibaki nalia tu. Akanifuta machozi huku kanikumbatia. Nikaona hii ni shida sasa. Basi tulitoka pale, njia nzima nalia. Jamani, kuitwa mama kuna raha yake nyie. Basi mume wangu akaniambia, Rabia tulia, utalia mpaka saa ngapi? Hebu acha mke wangu. Unadhani mimi nitakuacha ama? Mimi siwezi kukuacha, nakupenda sana wewe. Yaani nakupenda sana mke wangu, tulia sawa? Nikasema sawa. Basi tukarudi mpaka home. Mume wangu alinituliza sana. Akanipeleka na hospitali zingine. Niliambiwa hivyo hivyo kuwa mimi ni tasa. Jamani, niliumia mno mimi. Mume wangu akaanza kunipeleka kwa waganga. Nilipewa madawa nikanywa mpaka nilichoka nikasusa. Yaani nilishajichukulia mimi yani sijui hata nisemeje. Mume wangu aliniambia basi tulia mke wangu, kama Mungu atataka kutupatia mtoto atatupatia tu kwa neema zake. Nikasema sawa mume wangu. Basi mapenzi akaendelea na mume wangu ananipenda sana, yani mno, hakupunguza upendo hata kidogo, japo alijua mimi ni tasa. Basi na dada alipata mwanaume wakawa wanaishi wote na yeye. Huyo baba alikuwa ni mwathirika pia. Walipatana, wanapochukua dozi walikutana huko. Wakapendana, wakaanza kuishi wote. Japo hawakuoana sababu yule baba alikuwa ni Mkristo na dada ni Muislamu. Kwa hiyo naona changamoto ilikuwa dini. Na walifanikiwa kupata watoto wawili na watoto wao hawakuwa na virusi hata kidogo. Nilikuwa nasikia wivu nikisikia dadangu anazaa. Mimi ndio hivyo, ila sikuwahi kumwambia dada matatizo yangu kabisa. Basi ikapita miaka miwili ya ndoa yangu na ikatimiza miaka mingapi? Miaka 7. Mume wangu ana pesa chafu, ana nyumba kama zote, zingine kapangisha na mafremu ya kutosha nini? Biashara nini usiseme. Ila ndio hivyo, mimi kuzaa siwezi. Siku hiyo nilikuwa jikoni napika. Mume wangu alikuwa chumbani kajipumzisha tu, maana ilikuwa ni mchana hivi. Basi nilipomaliza kupika nikatenga mezani, nikaenda kumuita mume wangu aje apate chakula cha mchana. Sasa nikiwa nataka kufungua mlango wa chumbani, nilisikia mume wangu anaongea na simu na mama yake. Yaani mama mkwe wangu. Alafu mume wangu aliweka loudspeaker. Yupo peke yake kule chumbani. So alijiamini. Mama yake alikuwa anasema hivi kwamba, Suma, huyo mwanamke kakoroga ama vipi? Mna miaka 7 na mwanamke hazai, na wewe ulivyo mjinga unamvumilia tu, si ndio? Unataka kufa bila kuwa na mtoto hata mmoja, eh? Yaani nini labda kikubwa huyo mwanamke ambacho anacho? Na nimeshakwambia, nimekutafutia mwanamke huku uje kumuoa, uje wewe mke wa pili. Nimesema umwache hilo gumegume lako bwana. Sasa wewe endelea kuwa naye. Labda nakupatia sana kitandani, ila uje kuoa huku ili upate watoto. Mbona unakuwa mpumbavu sana wewe mtoto? Suma akasema, mama, hivi nikwambie mara ngapi kuwa hilo swala haliwezekani? Mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya Rabia. Nampenda sana mke wangu. Na nimetoka naye mbali sana. Amevumilia mengi, alafu kama mtoto Mungu atatupatia tu, ni swala la muda tu mama. Mama yake akasema, wewe usinitanie Suma. Kama mimi ni mama yako niliyekuweka tumboni miezi 9, lazima utaoa. Mimi nataka wajukuu sasa hivi bwana. Wewe sasa hivi una miaka 36, huna hata mtoto mmoja. Unamngoja tu, unangoja hilo lishangingi lako. Utasubiri mpaka lini? Suma, naomba usinitanie. Fanya mpango uje Lindi huku kuoa upate watoto. Suma akasema, mama, sitabadili msimamo wangu. Mke wangu ananitosha, sina haja ya kuongeza mke wa pili. Kisha Suma alikata simu. Na niligundua mume wangu ananipenda sana, ila niliumia sana kwa kushindwa kumzalia. Basi nikafungua mlango nikaingia ndani. Nikamkuta kakaa kitandani, kanuna kweli kweli. Nikamwambia, vipi, mbona umenuna mwenzangu? Akasema, biashara zangu zinanichanga tu mke wangu. Kumbe mwenzangu nilikuwa nimeshasikia yote kuwa mama yake anataka akaoe mke wa pili amzalie, ila yeye ndo hataki. Mara simu yake ikawa inaita. Kucheki alikuwa ni mama yake. Naona Suma ndo alikata simu, so Mama yake akawa anampigia tena. Nikasema mama anakupigia, pokea. Akasema tuongane baadaye tu, sasa hivi siko poa. Nikasema sawa, pole mume wangu, nikuja kukuita ukapate chakula cha mchana. Akasema baadaye mpenzi, sasa hivi sijisikii kabisa kula. Nikasema sawa. Basi nikamwacha ndani, mimi nirudi sebuleni. Nilia sana na kumwomba Mungu kama kuna kitu nimekosea anisamee, anipe hata mtoto mmoja tu. Nyie jamani, mnaotoa mimba. Haya, finali ipo, dakika 90 zikiisha lazima mshindi apatikane. Yaani hata penalty utaenda. Wewe endelea kumeza pitu. Basi bwana, nikiwa ninalia pale, mume wangu alitoka na Isa alisikia nalia. Akaniuliza unalia nini? Nikabaki kimya. Akaniambia Rabia, sitaki ulie, kama masuala ya mtoto sitaki ulie. Si tulishaongea, ha? Nini nakufanya ulie? Sitaki ujinga tena. Nikasema sawa mume wangu. Basi akanikumbatia pale, akaniambia nakupenda sana mke wangu, naomba uwe na amani zote. Nikasema sawa mume wangu. Basi siku zikawa zinaenda na mimi sikuwahi kumuuliza kabisa mume wangu juu ya masuala ya kulazimishwa kuoa na mama yake. Nijifanya kama sijasikia na sijui chochote kinachoendelea. Nikaa nipo sawa tu na mume wangu nini. Na hakupunguza kunipenda hata kidogo. Yaani ndoa yetu ilikuwa na miaka 7 ni kama vile na siku 3. Na Suma alitulia jamani. Yaani simu yake utapekua mpaka utachoka, lakini ukuti upumbavu wote. Na alivyokuwa hataki shida, simu yake hana hata hakuweka hata password. Yaani ilikuwa free sana na mume wangu. Siku moja mama mkwe bwana alinipigia simu. Sio siri, niliogopa kuipokea ile simu, ila sasa nikajikaza nikaipokea. Nikasema hello, shikamoo mama. Akasema mchawi mkubwa wewe, sina shida na shikamoo yako mimi. Hivi una mpango gani na mwanangu eh? Nikasema mama, mbona sikuelewi mama? Mama Suma akasema sasa sikia, huyo Suma kama nakuonea aibu kukuambia ukweli, sasa mimi mama yake ndo nakwambia. Amechoka kuishi na wewe mgumba, anataka mtoto sasa. Kazi kukaa tu na kula vitu vya mwanangu alafu hutaki kuzaa. Unanenepeana tu, unazidi kuongeza tu makalio na kuzaa uzai. Sasa kama familia tumekuchoka na tunataka mtoto. Kama huwezi kuzaa basi mwanangu ataoa mke wa pili. Msikilizaji, sio siri, maneno ya yule mama aliniuma. Nikakata simu yangu. Akapiga tena, nikasipokee tena. Usiku mume wangu aliporudi, wala hata mimi sikumsimulia issue za mama yake. Sikutaka kuwagombanisha kabisa. Maana niliona tatizo linaweza likawa kubwa zaidi. Basi bwana, matusi ndo alianzia hapo. Natukanwa sana na mama mkwe kuwa na mroga mwanae mpaka hamsikilizi yeye mama yake. Aisee, nilikuwa natukanwa mpaka na mawifi nyie. Walijua kunikalia kooni. Ila mimi sikuwahi kuwajibu hata siku na moja. Nitasema nini mie sasa? Ha? Na najijua kweli mimi ni mgumba. Siku hiyo usiku tukiwa sasa tunajiandaa kulala, mume wangu akasema leo nimekumisi sana mke wangu. Nikasema na mimi pia. Basi nikampatia haki yake na tukiwa na amani zote, kisha tukaenda kuoga. Tulivyotoka mume wangu akasema nimechoka sana, nataka tupumzike sasa kipenzi, maana kesho nataka kuwahi bandarini kufuata mzigo wangu. Nikamwambia ila kuna swala hapa nataka tuongee. Akasema lipi tena mama? Nikasema nataka ukubali swala la mama, uoe tu mke wa pili ili upate mtoto. Msikilizaji, mimi nilikuwa nipo serious sana. Niliona hatuwezi kuishi hivi milele. Mimi ndo nishakuwa sizai, lakini lazima yeye apate mtoto. Basi mume wangu aliniangalia sana. Akasema mama, inaonekana mama alikuwa anakupigia kukuambia huo upumbavu, si ndio? Nikasema hapana, mama wala hajawahi kunipigia, ila nisikia tu kuna siku wewe unaongea na mama, nimeona ni swala la kweli. Mimi ndo nishakuwa siwezi kuzaa kipenzi, lakini lazima uwe baba mume wangu. Naomba tu kubali kumuoa mwanamke aliyokutafutia mama ili upate watoto. Suma akasema nipatie shuka nilale mimi. Nikasema Suma, fikiria basi hilo swala. Akasema Rabia, mwanzo na mwisho kuniambia hizo habari. Umesikia? Hivi nikishaoa mwanamke utaenda kuishi naye wewe? Nikasema hapana. Akasema sasa unanipangiaje sasa? Sitaki hizo habari. Nikasema tafadhali mwangu, hata mimi natamani sana kuitwa mama. Utakapozaa na mke mwingine, wala watoto si wataniita mama. Kwa hiyo siwe hivyo basi kipenzi. Akaniambia Rabia, nakupenda sana mke wangu. Tena sana. Na siwezi kuishi na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo naomba usinilazimishe. Sipo tayari kuoa mke wa pili. Kama shida ni kuitwa mama, mimi nipo tayari twende hata tukaadapt huko mtoto bwana. Tukamchukua hata mtoto yatima tumlee wenyewe hapa. Atuite baba na mama, na sio swala lingine bwana. Na usiniambie tena huo ujinga wako, umesikia?
Tutakuja kugombana humu ndani. Nikasema sawa, samahani mume wangu. Msikilizaji, namjua sana Suma, akisema kitu hataki ni hataki. Maana na pesa zake zote hizo hata mimi mwenyewe hataki nifanye biashara hata kidogo. Yaani hataki kabisa. Basi nikaacha hayo maongezi, tukalala na mume wangu. Basi siku zikawa zinaenda, Mama Suma alikuwa ananitukana mno, yani sana tu. Yule mama jamani, alijua kunichukia kweli kweli. Au dada zake ndio siseme, mpaka nikaa sina amani hata kidogo. Nisipopokea ni simu, nitatumiwa na SMS mpaka nachanganyikiwa. Nizidi kumshawishi mume wangu akubali kuoa tu. Japo nilikuwa naumia ila sikuwa na jinsi. Suma alikuwa hataki kabisa, yani hataki hata kusikia. Nilikuwa nachoka mimi. Siku moja nilimwambia Suma, kubali kuoa unipumzishe mkeo. Akasema kwani nakuchosha sana ama? Nikasema nimechoka kutukana na Suma, mama yako na dada zako wananitukana sana kwamba mimi sizai, kazi yangu kula tu. Wananitukana mno, mimi nimevumilia sana kama miezi 6 lakini sasa hivi amenizidi. Naomba uoe tu mume wangu. Suma kaniangalia akasema hivi, mdoto unatukanwa upo kimya huniambii manake nini? Rabia, mimi ni mmeo. Mimi na wewe ndo tunajua tulioyapitia mpaka leo tuko hapa. Kwa nini huniambii matatizo yanapokufikia? Akasema nisamee mume wangu. Akasema nampigia mama namwambia sitaki akutukane. Nikasema hapana Suma, usifanye hivyo. Usigombane na mama, ni vile tu yani anataka wajukuu na mimi siwezi kumpatia, ndio maana nakuomba ukubali. Msikilizaji, nilimbembeza sana mume wangu ile siku akubali kuoa mke wa pili. Basi mume wangu akasema atajifikiria. Basi bwana, siku zikaenda, nikawa sasa namkumbusha mume wangu vipi swala la kuoa, anajibu nalifikiria. Mimi nishajua tu hataki, ila alikuwa ananijibu kikubwa tu. Basi nikaachana nayo, nayo matusi ya wakwe nishazoea, navumilia tu, nitafanyaje sasa? Ndoa yetu bwana ikafika miaka 8. Siku moja tukiwa kitandani, Suma akaniambia, mke wangu, nimekubali kwenda kuoa mke wa pili. Lo, moyo wangu uliuma, uliuma sana, japo mimi ndo nilikuwa na force ya oa, ila niliumia sio siri. Nikasema sawa mume wangu, mimi nakuruhusu kuwa na amani kabisa. Akasema sawa. Baada ya wiki nitasafiri, nitaenda Lindi kuoa huyo mwanamke ambaye mama anamtaka. Maana naona mama atanipa laana sasa, maana kanikazia sana. Nikasema ni kweli, wewe tu mume wangu, oa usijali. Akasema lakini elewa kuwa naoa kwa ajili ya kupata watoto tu na wala sio mapenzi. Nikasema naelewa mume wangu, kuwa na amani kabisa. Akasema sawa. Kweli baada ya wiki mume wangu bwana alisafiri kuelekea kwao kwenda kuoa. Nyie, hiyo siku nililia. Mbona nililia? Nililia sana. Yaani wivu ulinikaba kweli kweli, ila sikuwa na jinsi. Na kweli mume wangu alioa akarudi na mkewe. Aliniambia amempangia Kigamboni huko ndo atakuwa anaishi naye huko huko. Mimi nikasema sawa. Msikilizaji, nauma, umemvumilia mtu shida zote ni afu Basi bwana, maisha ndo yakaanza. Alikuwa anakaa siku 3 huku, alafu anakaa kwingine siku 3. Akija kwangu anatafuta sababu asiondoke, mpaka mimi ndio namfukuza, namwambia bwana nenda, nenda kwa huyo mke, huyo mkeo anakuhitaji. Naona alioa tu kwa ajili ya mamake, lakini hakuridhika kabisa. Basi akaenda kukaa huko na mimi huku naumia mno, yani wivu unanikamata kweli kweli. Na nilikuwa navumilia tu, na sikuwahi kumwambia dada kuwa Suma kaoa. Kwa hiyo bwana, maisha yakawa hivyo. Siku moja kwangu, siku nyingine kwa bi mdogo. Akiwa huko mimi na haha, natamani hata kumpigia, sikuwa na jinsi. Hiyo siku mume wangu alimleta bi mdogo tujuane. Ni mdada mdogo sana ila ni mzuri tu, ana shape ya kwenda. Japo ni ya kawaida tu ila anaringa sasa. Jamani. Yaani hakuwa anaongea mpaka nimuongeleshe. Bado ananiangalia kisha ananinyari. Nikaona huyu dada ni mshari. Basi wakakaa kidogo pale, mume wangu akaondoka, aliondoka naye maana alikuwa anaenda kulala huko huko. Nikasema hapa, mbona hapa kazi ninayo hapa. Basi ikawa wakwe zangu wakija Dar hawafiki kwangu kama zamani, bali wanafikia kwa mwenzangu Kigamboni. Mimi ndo niende huko kuwaona. Na huyo mke mwenzangu alikuwa anakaa katika nyumba nzuri huko Kigamboni kuliko hata kwangu jamani. Na nikifika sasa wataninyari mpaka narudi kwangu. Yaani mpaka najuta kwa nini nilienda jamani. Ugumba huu ni mbaya sana, acheni. Sasa siku moja bwana, mume wangu alikuja kwangu ana raha sana. Nikasema, mume wangu leo mbona umefurahi sana? Imekuaje? Akaniambia Mke mwenzio ana mimba. Yaani nimefurahi sana, naenda kuitwa baba na mimi sasa. Nikasema hongera mume wangu kwa kuwa baba mtarajiwa. Basi nikamkumbatia. Nilijifanya nipo sawa tu, ila mimi sikuwa sawa kabisa. Nitamani ile furaha ya mume wangu, mimi ndo ningekuwa chanzo, ila ndo hivyo, Mungu hajapanga, sikuwa na jinsi. Basi kuanzia hapo mambo ndo alianza kubadilika. Mume wangu alibezi sana kwa mke mdogo, akidai kwamba anamwangalia, maana yule mke mdogo mimba inamsumbua sumbua, yani anaumwaumwa. So mimi sikuwa na jinsi, ilibidi tu niwe mpole. Kapita miezi 5. Hapo ndo kama vile mume wangu alihamia huko kabisa muda wote. Yule mwanamke anasema anaumwa. Yaani naweza kukaa hata wiki namuona mume wangu mara moja tu. Yale mahaba ya mwanzo yote yaliisha. Nyie acheni tu. Mwanaume hataki kabisa kuja kwangu. Kana nampigia, nambembeleza aje nyumbani basi hata nimuone tu, maana nilikuwa nammiss sana. Ananiambia nitakuja, nitakuja. Ila hakuwa anarudi kabisa nyumbani. Ikafikia kipindi nikimpigia akawa hapokei kabisa na akaanza kunijibu vibaya. Ananiambia hasa hata kama akija anakuja kufanya nini? Ananiambia kwamba maana hata nikuingilie mwezi mzima nitajichosha tu, maana hakuna zao litakalotokea. I say Suma alibadilika sana kwangu. Mimi nikawa ni mtu wa kulia tu. Hakuwa na muda na mimi kabisa. Huba lilikuwa Kigamboni kwa mke mdogo. Yaani yale mapenzi na mahaba yote yaliisha. Suma hakuwa hata nini anataka kunisikia mie. Na hapo mama mkwe yani akiniamlia ananipigia na nichamba mno. Kuwa mimi ni mgumba, sijui namaliza pesa za mwanae nini, sina faida, kazi yangu kula tu na kwenda chooni. Nikiona amenizidi mimi nakata simu, nabaki kulia tu. Sasa nitafanya nini? Na kweli mimi ni mgumba jamani. Nilipambana hivyo hivyo mpaka nikasikia mwenzangu kajifungua mtoto wa kike. Hapo ndo Suma akahamia Kigamboni sasa. Eti analea. Nikimpigia ananiambia siwezi kumwacha Mai, yani mke mdogo hawezi kumwacha ahangaike na mtoto mwenyewe, maana mtoto anasumbua sana. Basi mimi nasema tu sawa. Nikapanga safari, nikanunua vitu vya mtoto, nikaenda Kigamboni kumuona mtoto. Nilikuta familia nzima mume wangu wametoka Lindi, wamekuja kucheza na mtoto. Huyo mke mdogo alivyoniona akana ni nyari mno. Yaani dada ni anajishaua. Basi nikamsalimia mume wangu pale, akaitikia, ila hakuwa na habari na mimi. Yupo busy na mwanae. Nilielewa ana hamu ya mtoto na ni kweli amefanana mno na binti yake. Basi nikawasalimia pale na wazazi wa Suma. Walinitikia tu ile basi tu yani. Nilikuwa nikiongea hakuna anayenijibu, wanaongea wenyewe tu. Basi mama anamsifia mno Mai. Sijui ndo mkwe, maana kadhaa, wengine wanamaliza tu pesa za mwanae. Nijisikia vibaya nikaaga nikaondoka zangu. Basi ile naondoka tu huko nyuma bwana, mtoto wao si akaumwa bwana. Sijui alipata homa. Mume wangu alinipigia simu, akanitukane usiku. Hiyo siku ndo nilijua uchizi wa Suma. I say, aliniambia malaya, mtoto wangu akifa na wewe utakufa. Nikasema mbona sielewi? Akaniambia uelewi nini? Mshenzi mkubwa wewe. Umekuja kwangu unirogea mwanangu, si ndio? Maana ile unaondoka tu mwanangu anaumwa. Mwanga mkubwa wewe. Ndio maana uzai kazi umalaya tu. Umalaya umalaya tu kama dada yako. Ndio maana mpaka akapata na ukimwi. Msikilizaji, hayo yote sasa ametokea wapi jamani? Nilikata tu simu nikabaki nalia. Pesa ananitumia vizuri, lakini mapenzi hakuna. Na hata pesa alinipunguzia, alikuwa ananipatia kujikidhi tu ile ya kawaida nini. Sio kama ile ambayo alikuwa ananipatia mwanzo, no. Ni ya mahitaji yangu tu madogo madogo. Yaani pesa matumizi alikuwa ananipa yale ya lazima tu, mengine akaachana nayo. Niliisha sana ese. Basi hiyo siku ilikuwa jioni hivi, mume wangu bwana akaja bwana. Nikaenda kumfungulia geti. Akaingiza gari akaniambia nimekuja kufuata nguo zangu.
Nikasema kwa nini unaniacha sasa? Yaani unaniacha ama sijaelewa ni? Akaniambia mimi sijakuacha ila nataka kuwa karibu na binti yangu zaidi. Nilipiga goti mbele ya mume wangu nikamwambia mume wangu, naomba unisamehe nilipokosea. Ila unanitesa mwenzio. Mimi nakupenda sana Suma. Sasa ni miaka 8, kumbuka wapi mimi na wewe tumetoka mpenzi wangu. Usinifanyie hivi basi. Akanambia nikumbuke tulipotoka kwamba yani unanikumbusha nilikuwa sina pesa ama? Nikasema hapana Suma, mimi nakupenda sana mume wangu. Basi naomba unisamehe basi kama nimekosea. Akaniambia bwana, unanichelewesha bwana. Kweli akabeba nguo zake zote akaondoka. Jamani. Oya, mwanaume aliniama akaenda kwa mai bwana, wapate muda wa kulea mtoto wao. Basi mimi nikawa nipo zangu tu kwangu. Ikafikia hatua mume wangu akaacha kutuma pesa kabisa ya matumizi. Nilitumia akiba yangu yote, iliisha jamani. Paka umeme ulikata, hata 5,000 wako, yani ya kununua luku tu mimi sikuwa nayo. Nilifulia mno. Nikaa nikimpigia simu mume wangu kumuomba pesa matumizi, ananiambia we mwanamke unapenda sana pesa bwana. Kama unajua kutafuta vile. Mimi nahangaika na binti yangu huko hospitali anasumbuliwa sumbuliwa bwana. Sina huo muda wa kutuma wa kukutumia pesa wewe. Nikasema jamani, naomba tu nitumie tu shilingi hata 10,000 tu, sina kitu kabisa baba. Akaniambia leo basi. Mimi nikimwambia basi naomba nikikwambia kitu basi naomba unielewe mjinga wewe. Akanikatia simu jamaa. Asa niliumia sana. Nikasema ningekuwa nafanya kazi haya yote yasingetokea. Ila ndio hivyo, mume wangu hakuwa anataka nifanye kazi hata kidogo. Yaani hakutaka. Leo ananikuta. Yaani mwanamke mwenzangu, usije ukategemea pesa za mume hata siku moja. Eti wewe ukakaa tu. Wanaume wanabadilika. Nilijifunza hilo mimi. Leo mimi wa kukosa mpaka 5,000 wa kununua umeme wakati nilikuwa na pesa mpaka nisijui nikanunue nini yani ambazo mume wangu alikuwa ananipatia. Niliona nitakufa na njaa mimi. Nikatoka nikaenda Vikindu kwenye wakala mkubwa kule. Yaani ofisi ya mume wangu kule. Nikamkuta alikuwa mfanyakazi wake tu na ananijua. Akanikaribisha, akaniambia Shem vipi? Nikasema poa. Nikamwambia shemeji, mume wangu kaniambia nipatie 50,000. Basi yule kaka wala hata hakuuliza chochote, si ananifahamu. Akachukua 50,000 akanipa, nikaondoka zangu. Nikanunua unga na mchele ndani kwanza, maana gesi ya kupikia ilikuwepo. Nikalipa na umeme nyingine, nikanunua mboga, nikapika chakula nikala. Nikawa na amani kidogo. Ikapita siku 3 na bado kila nikimpigia mume wangu ananikatia simu kabisa. Hata apokee. Muda mwingine anapokea mke mdogo ananiambia, we mgumbe mkwa basi muelewa shoga yangu, ndoa ishakushinda, jiachie mama. Watu wanataka watoto, wewe unataka kula bure tu. Mimi sikuwa mwongeaji. Nakata simu na tulia zangu tu. Basi bwana, kapita wiki. Siku nipo zangu chumbani napanga nguo zangu bwana. Mara mume wangu akaingia sasa. Nikamkaribisha kwa furaha maana nilikuwa nimemisi mno. Sikuwa nimemuona kwa mwezi hivi. Alikuwa hajaja kabisa nyumbani. Akaniambia, Rabia, kwa nini umeenda kuchukua pesa kwenye wakala wangu kule bila ruhusa yangu? Nikamwambia nisamee mume wangu, nizidiwa na njaa na sikuwa na pesa kabisa ndo maana, ila sitarudia mume wangu. Akaniambia, wewe malaya, naomba usicheze na biashara zangu. Zile ni biashara Rabia. Sio unajiamlia tu kwenda kuchukua pesa unavyotaka wewe, umesikia? Akasema lakini mume wangu mimi nimefanya hivyo mara moja tu, sio kwamba tunafanyaga mara zote. Akasema kelele, ile ni biashara, haiendeshwi kiholela holela. Unasikia wewe tasa? Nibaki kimya tu kwa machozi yakinitoka. Niliumia jamani. Kweli si Zaila sasa ndo aniite tasa jamani. Akanambia alafu sitaki usumbufu nikiwa kwa mke wangu. Sizitaki simu zako za mara kwa mara, unasikia wewe? Nikasema kwani Suma, mbona kama unajisahau yani kama na mimi ni mkeo? Umeacha kunihudumia, uko busy tu na ndoa yako. Basi niruhusu basi nikafanye kazi. Akajibu kafanye kazi au katafute wanaume huko, maana hilo nina uhakika unaliweza. Nikamwambia Suma, hivi ni akili zako Suma ama umerogwa? Mbona unanyanyasa na unajua kabisa mimi nakupenda sana mume wangu. Tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo eti tu kisa sizai mume wangu, naomba. Mbona mimi nimekubali hii ndoa ya ukewenza.
Bila hata shida yoyote. Usiwe basi una bezi, yani wewe uko tu, yani una uko upande mmoja tu zaidi. Unaniumiza mimi, unanisahau na unajua kabisa nakupenda sana mume wangu. Akaniambia, unanipenda mimi au unapenda pesa zangu? Mtoto unapiga piga tu simu unataka pesa, alafu unasema tu unanipenda. Hebu acha uongo hapa. Sasa nilichukia nikamwambia hivi, kipindi nakutana mimi na wewe, nikukuta na pesa wewe? Wewe usikuwa unafanya kazi tu kiwandani pale Mbagala rangi tatu au umesahau? Na kwa pesa zipi ulizokuwa nazo kwanza? Hizo shilingi 200 300 ulizojaliwa kwa sasa ndio imekuwa shida, si ndio? Alafu Suma, umesahau ni mangapi mimi kuvumilia wewe? Umesahau mimi nimekaa na njaa mara ngapi? Na tumelala chini mara ngapi? Leo unasema kwako mimi napenda pesa. Singekuwa nimeshaondoka kipindi kile ambacho ulikuwa hauna pesa. Alafu leo unanifanyia hivi, mshenzi mkubwa wewe. Akaniambia, unanitukana au sio? Nakuuliza wewe malaya unanitukana? Nikabaki kimya. Akasema mimi ni mshenzi, si ndio? Nakuuliza wewe, mimi ni mshenzi? Nikasema ndio, ni mshenzi na umbwa usiyekumbuka fadhila. Basi alinikamata akaanza kunipiga, alinipiga mno, nililia tu ila sikuwa na uwezo wa kumrudishia hata kofi. Alinipiga mpaka yani alinipasua mdomo bwana, damu zikawa zinatoka. Akanambia huna adabu, mwanamke gani wewe, yani nimebugi sana kukuoa. Yaani wewe na yule dada yako wote ni malaya tu, hamna tofauti nyie. Sasa nilikuwa na hasira nikamwambia ningekuwa malaya ungenikuta bikra wewe. Ningekuwa malaya ungenikuta bikra. Wewe ndio malaya na familia yako mnao hangaika tu na dunia. Wewe nivungevu akanidaka tena. Alinipiga juu. Unajua msikilizaji, unaweza kunilaumu kwa haya nayoongea, lakini ilikuwa ni hasira. Unajua ndi mtu umelivumilia, umehangaika nalo, limekubikiri, umelala nalo chini, umeshinda njaa, umekosana na ndugu zako kwa sababu yake. Alafu eti leo sawa. Alinipiga sana jamani. Alinipiga siwezi kusahau. Aliniwasha mangumi ya uso mpaka nikaa naona chenga. Nikaanza kumuomba msamaha maana mimi nilijua ananiua tu ile siku. Mara ghafla mlango wa chumbani kwetu ulisukumwa. Akaingia dada Hadija, akaanza kumsukuma Suma ili aniache. Sasa dada akamwambia Suma ya kwamba yani ukimuua mdogo wangu na wewe nakuua, nakwambia. Msikilizaji, kikweli dada yangu ana ubavu na ana nguvu kama mwanaume. Watu hawamchokozi chokozi ovyo. Na ngumi anaziweza mno, sio kama mimi Rabia. Basi Suma ndo akaniacha bwana. We, dada alimchamba na matusi juu. Na Suma naye anarudisha, walitukana na mno mpaka Suma akawa sasa anataka kumpiga dada. Dada akamwambia nipige, nipige. Fala wewe, nipige. Unadhani nakuogopa? Nishike uone. Shika mtiti wangu uone. Janaume zima unampiga mwanamke. Si ukatafuta vidumu wenzio huko upigane nao. Mbwa mkubwa wewe. Ulivyoenda kuoa huko? Walikuambia wamekupa mke au ngoma? Mshamba mkubwa wewe. Kumbe unijui wewe. Sasa kaulize Mbagala rangi tatu utambua vizuri mimi ni nani. Na mtiti wangu hakuna mtu ambaye anaweza kuushika. Sasa mpige Rabia wewe. Mpige. Mpige. Wewe ndugu zako yani watakufuata Montreal. Basi Suma akasema, malaya tu wewe huwezi kunitisha. Na wewe ndio unamfundisha malaya Rabia mpaka anajibu anavyojisikia. Sasa ongea na huyo ndugu yako mgumba, nitamuua. Dada akamwambia hivi wewe ndio Anisi sasa. Ndio maana umeshindwa kumpa mimba. Kwanza mdogo wangu kaniambia alikuwa anakuvumilia tu. Show huwezi, unakibamia. Haya utampaje mimba? Oh, msikilizaji, mimi sijawahi hata kuongea hayo. Yaani sijawahi hata siku moja kuongea mambo na dada. Kwa hiyo mambo sio kweli, mimi nishangaa tu. Sikuwa nimeingilia ugomvi wao mimi. Mimi nilikuwa naugulia maumivu yangu tu ya kupigwa. Na dadangu ana matusi. Wewe unaweza kumshinda ngumi ila mdomoni. Alimtukana Suma matusi mazito. Yaani Suma alikuwa uchi ile siku. Hakuna sehemu dada alimwacha. Suma akasema naondoka, nikirudi na kuletea talaka yako. Siwezi kuwa hapa nakaa na mwanamke mwenye ndugu wa shenzi kama huyu. Nilistuka. Nilistuka ise. Talaka tena. Nipiga magoti haraka nikasema mume wangu usifanye hivyo, mbona anaongeleka haya anazungumzika. Suma akasema unaona raha dada yako anavyonitukana, si ndio? Sasa nakuacha, sitaki matusi ndani kwangu. Wewe dada alinisukuma pale bwana, nilikuwa ni sehemu ambapo nimepiga magoti. Nikaanguka mpaka chini. Akaniambia malaya tulia, unamlilia nini mshamba huyu? Kwa mwanaume gani kwanza? Mwanaume wa maana atakuwa huyu? Fala mmoja tu, mshamba mkubwa wa kipato.
Yaani kupata vipesa ndo anaona kamaliza kila kitu. Basi dada akasema, wewe Suma ni mshamba sana ni wewe. Hivi mdogo wangu kwa kuvumilia mambo mangapi wewe? Ulimpausha mno mdogo wangu, umemshindisha sana na njaa, mpaka kwenye mkeka umemlaza, afu leo unamletea fyoko fyoko, unamwona Rabia fala, si ndio? Muone jinsi ulivyo. Yaani wewe ndio fala. Sasa hiyo talaka ije na nasubiri kwa hamu zote. Na Rabia ukimwacha leo, mbona anakuwa mzuri sana? Yaani Rabia ni mzuri ukimwacha leo, kesho anaolewa. Usimbabaishe mshamba mkubwa wewe. Jamani dada, kwani anaachwa yeye? Mimi ndo nampenda mume wangu. Basi kisha dada akasema na hiyo talaka ije na karatasi za mali zake. Suma akasema mali zipi? Mdogo wako alikuwa mama wa nyumbani tu. Ama ni mali ipi ambayo unaizungumzia? Vitu unavyoviona hapa mimi nimevitafuta mimi kwa jasho langu. Au huyo mdogo wako kakudanganya kuwa ana mali zake hapa? Matapeli wakubwa nyie. Dada akasema wewe, mimi sitaongea na wewe. Nitaenda kwenye sheria. Na ukae ukijua kuwa kila ulichokichuma ukiwa na Rabia, basi na yeye vinamhusu. Ni chako na mkeo ni chake. Habari ndio hiyo, mtagawana mali sawa sawa. Suma akasema, ndio mmepanga na mjinga wako mnitapeli, eh? Wapumbavu nyie. Yaani hampati hata kijiko hapa, labda mimi sio Suma. Msikilizaji, kulinuka, walichambana hapo. Walitukanana matusi hayo. Mpaka Suma akaondoka zake. Basi bwana. Bado dada alikuwa na hasira, anatukana mno. Nikasema sasa dada, sasa unamtukania nini? Suma kashaondoka hapa, sasa haina haja ya kuendelea kutukana tukana. Dada akasema wewe niache na wewe mjinga mmoja. Hivi unaanzaje kumng'ang'ania mtu asiyekutaka Rabia? Hivi anakupa nini kwani huyu mbwa huyu? Mpaka yani unakubali kila analokufanyia? Rabia, no, sitaki upumbavu hapa, umesikia? Kwanza hapa kuna ndoa. Anakutukanaje vile? Hakuna mwanaume pale bwana. Hii ndoa hapana Rabia. Basi hapo nikabaki nalia tu. Nikasema lakini dada, mimi nampenda mume wangu. Haya mengine ni changamoto tu zitaisha. Akaniambia hebu twende kwa nyumbani, twende. Kweli bwana, dada akanichukua tukaenda kwake. Kwa wakati huo dada yangu alikuwa anakaa sehemu moja inaitwa Chamazi. Alikuwa anakaa na mwanaume wake na watoto wao wawili. Na alipanga nyumba nzima, maana shemeji alikuwa kidogo afadhali. Alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Basi dada akanipeleka hospitali nikatibiwa kwanza, maana Suma alinipasua sehemu za mdomo na nilikuwa na maumivu sana sehemu mbalimbali za mwili sababu ya kipigo chake. Dada alinikaribisha kwake vizuri, akinisihi kuwa nisirudi kwa Suma. Ataongea na shemeji, watanitafutia cha kufanya pale, nipambane na maisha yaweze kuendelea. Na aliniuliza mambo mengi kuhusu ndoa yangu, mimi sikumficha, nilimuelezea kila kitu kuwa mimi ni mgumba na siwezi kuzaa. Lakini pia mume wangu ana mke mdogo, ndo huyo anayemzuzua akili. Mpaka shida zote zinatokea. Dada alinionea huruma sana. Akaniambia niachane na Suma niangalie maisha yangu. Nikasema sawa. Niliitikia tu kumridhisha dada, ila mimi nimwache Suma siwezi. Msikilizaji, hapa kuna vitu ambavyo ni vya kuzungumza pamoja, vya kuulizana. Cha kwanza, tunapofikia hapa mwisho, ondoka na haya kwenye kichwa chako. Unaamini mke mdogo kampenda kweli Suma kwa mapenzi ya kweli? Kumbuka mke mdogo kamkuta Suma na kila kitu. Hilo swali la kwanza. Na kuuliza hilo swali, ukiamua unijibu hapa hapa ama utajibu sehemu inayofuatia. Swali la pili, unaamini mtoto wa mke mdogo ni mtoto kweli wa Suma? Japo kweli tumeona Rabia ndo ana shida ya uzazi ila Suma ni mzima. Lakini je, ni kweli? Unaamini hilo? Kama ni kweli, sawa, tutakutana sehemu inayofuata. Swali lingine, je, Suma atampatia talaka Rabia? Na kama atampa, je, atakubali wagawane mali? Swali lingine, kama dada yake Rabia akamshauri tu Rabia kwamba aachane na hizo mambo ya mali nini, aanze maisha mengine, je, maisha ya Rabia yatakuwaje mara baada ya kuachika kwenye ndoa yake kisa kutokuzaa? Sasa hapa msikilizaji, ndipo tunakuja kuona hii tatizo mimba linakuja kutufunulia mambo mengi sana. Tukutane sehemu inayofuata. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi sana, lakini kwa hayo maswali tu niliyokuambia, jiulize mara mbili mbili.
Huenda unasikiliza hii simulizi na unapitia changamoto ya kupata mtoto. Huenda kwenye maisha yako au binti ulikuwa kuna tabia fulani ambazo ulikuwa unafanya, bahati mbaya zimeathiri mfumo wa uzazi, ama huenda tu imetokea tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ukawa unasumbuliwa na kupata mtoto. Basi hii huenda ikawa inakuhusu simulizi kwa 100%. Jamani, sehemu inayofuata. Hey, shikamoo Rabia, shikamoo Rabia, shikamoo Rabia. Aise, mdoto huo ulikuwa na mimi Lucas Lumbasi. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tukutane sehemu inayofuatia. Bye bye.